Shwari kama kawa.
Kama kaa. Kitu cha kwanza ni new kwenye game. Unalionaje game la muziki wa Tanzania Bongo Flava?
Game simple tu kama umejipanga. Na pia ni ngumu kama hujajipanga. Yeah. Nadhani
Kwa upande wako unalionaje?
kwa upande wangu mimi naona niko sawa, iko sawa. Iko sawa kwa sababu nimejiandaa, nimejipanga, ndio maana naona niko sawa. Sijakurupuka. Yeah.
Kitu cha kwanza ukiwa mgeni kwenye game, watu labda wanataka kujua maybe story yako ya mwanzoni, hustle zako za muziki. Unajua muziki una mambo mengi sana. Kuna kukataliwa, kuingia hata studio, watu kukataa, hata management pia kutafuta kwa ugumu zaidi. Hustling yako ya mwanzoni imekuwa vipi?
Sijawahi kukataliwa kwa kweli, niseme uongo. Lakini pia hustle zipo, mtu kukuamini haraka haraka inakuwa ngumu, hata kwa mashabiki pia kukuamini haraka haraka inakuwa ngumu, mtu kukupa show yake, labda umefanya ngoma moja kukupa show inakuwa kazi sana kuamini. Studio pia changamoto labda zipo ambazo zipo studio, ni ile producer kukuamini kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa sana mpaka ukishafanya ndo anaweza kukuamini vizuri kwamba yes, kumbe wewe anaweza kufanya kitu kikubwa.
Before music ulikuwa unafanya kitu gani?
Before nilikuwa nauza maji.
Ulikuwa unauza maji. Wewe ni mkoa au hapa mjini?
Before nimefanya kazi nyingi sana. Nimeuza maji Ubungo na HARMONIZE. Alafu pia nimefanya UDJ pia. Nimetoka kwenye UDJ ndo nikaja hapa.
Umeuza maji na HARMONIZE Ubungo miaka gani hiyo?
Das elfu mbili na elfu mbili, kama miaka minne, miaka mitano nyuma hivi. Miaka mitano nyuma ya.
Baada ya hapo ushai communicate naye labda
Sababu nimetoka nyumbani 2008 na kuja Dar.
ushai kuongea naye sasa baada ya yeye kutoka na wewe kuacha kuuza maji kuja kwenye zako za muziki?
Kuongea naye kwamba
HARMONIZE.
hapana, kwa mara ya mwisho tumekutana, kwa mara ya mwisho kuongea naye mimi na HARMONIZE tena kwenye simu, alikuwa ametoa bado, nakumbuka. Ametoa bado ndo amekuja kurelease, ametoa kushoot video. Alafu mara ya pili tumekutana Tanga kwenye msiba wa Mzee Majuto juzi kati hapo, lakini hatukuweza kuongea kwa sababu watu walikuwa wengi sana, alafu movement zilikuwa nyingi sana. Kwa hatukuweza kuongea chochote.
Ila nakumbuka nini fresh au ndo mkunjo kwa sababu ashakuwa mtu mkubwa.
Hapana, unajua kipindi ametoka mwanzo mwanzo watu walisema kwa nini asimshike mkono mwenzake? Lakini watu mimi nilikuwa nawaambia kwamba unajua mtu hawezi, umetumbukia kwenye shimo wewe hawezi kufuata kule kwenye shimo kwamba bana njoo nikuchukue sijui nini, la hapana. Lazima unyoshe mkono kwamba bana niinue, na yeye ndo anaweza kuinua. La ninachokisema kwamba nyimbo yangu tu kuchezwa Wasafi TV au kuchezwa labda sehemu yoyote ambayo ni kituo cha Wasafi TV, labda Wasafi Radio, ni moja ya msaada wake pia, kwa sababu Diamond asingemuinua yeye, labda pia inawezekana ile Wasafi TV na yeye ana wazo lake mle ndani. Kwa hiyo ni moja ya msaada ambao ananisaidia. Na pia kuna vingi sana ambavyo watu watajua tu baadaye, ambavyo pia labda anahusika yeye.
Mpaka saizi una ngoma ngapi ambazo umeshaziachia?
Mpaka saizi ngoma 4 hivi.
Ngoma kama 4, ila moja ambayo unaifanyia media tour ni Sisemi.
Sisemi ya mara kwanza nimefanya na Newa Mitego, ya pili nimefanya na Tundaman, ya tatu nimefanya na Waiton, ngoma 5. Ya 4 nimefanya mwenyewe na hii ya 5 nimefanya mwenyewe.
Kwa nini
Lakini kipindi hicho hizo ngoma zinatoka nilikuwa naitwa H for Sure, so Kallis. Kwa hiyo nikaacha kama muda wa miaka miwili hivi. Nikaenda kwenye UDJ sasa. Baada nilivyorudi ndo nimefanya Sisemi na nikabadilisha na jina kabisa nikaitwa Kallis.
sasa swali langu linakuja hivi, kwa sababu gani haujapromote ngoma ambazo umefanya collab na wasanii wakubwa kama Newa Mitego, Tundamani, White? Najua hapo ni watu ambao wapo kwenye game kitambo na watu wanawaelewa. Lakini pia swali lingine linakuja, kwa sababu gani ulivyorudi umeamua kubadilisha jina na kujiita Kallis baada ya jina ulikuwa unajiita mwanzoni?
Kwanza labda nianzie hapo kwenye kupromote. Nizipromote lakini sikuwa na ile nguvu kubwa ya watu kuwafikia kwa muda mwafaka zile ngoma. Na pia kwenye kubadilisha jina, jina langu mimi lilikuwa gumu sana. H for Sure. Watu wengine walikuwa hawajui kwamba katikati kuna 4 au katikati labda unaiandikaje ile, kuna 4, labda unaiandikaje hiyo for sure. Kwa hiyo watu walikuwa wananipigia simu, hivi ngoma yako unaipataje? Sasa ile nilikuwa naona kama da, sasa kama huyu ananipigia simu kwamba ngoma yako tunaipataje, ina maana hajui kuiandika hiyo jina. Ni wengi sana wa namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana ngoma zangu hazifiki kwa sababu ya hilo jina. Kwa hiyo nikakutana na baadhi ya watu fulani ambao walinishauri wakaniambia, hebu tafuta jina rahisi sana kujiita. Nikakaa nikatafuta jina la kwangu, la mamangu na la babangu, nikapata Kallis.
Nalo K inamaanisha nini? K L mpaka C.
K ni babangu, S inawakilisha la kwangu na Na mama yangu pia na baba yangu. Ya, zote zinatumika. Kwa hiyo nimepata hilo jina. Alafu Elo ni babu yangu.
Hizo ngoma za mwanzoni pia ambazo ushafanya na kina Nay wa Mitego usha kuzitolea video.
Ya, ni wa Mitego kuna video, Tundamani kuna video, ya Waitoni pia kuna video.
Kuna akaunti yako ya YouTube nimeifuatilia, nimeona kuna material kama mbili vile, kuna audio ya Sisemi lakini pia kuna video ya Sisemi. Kuna ukweli hapo?
Zile niliziacha zibaki vile vile kama zilivyo, afu nianze kupromote upya. Lakini pia wakati ukifika na zenyewe nitazipromote, nitazirusha tu, nitaziweka kwenye account yangu ya YouTube ya sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi nikiziweka nitakuwa nawachanganya watu.
Kwa nini isiwe saizi? Kwa sababu
Unajua watu sasa hivi watu wanajua mimi ni Kallis. Afu nije niweke ngoma ambayo ni H for sure, na kuwa nawachanganya watu. Kwa sababu bahati mbaya mle nimejitaja jina. Ndio hicho kimeniletea ugumu sana. Mle nimejitaja majina, yani nyimbo zangu zote nimejitaja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuzichukua kuzileta tena kwenye account yangu.
tukija kwenye Sisemi ni ngoma ambayo nimeisikiliza vizuri sana, ni ngoma kali, lakini pia nimeshangazwa na production ya video. Ni production moja kubwa sana, ina quality sana. Imekuchukua changamoto gani kuproduce ngoma kali kama ile pale? Lakini pia umeproduce audio kwa Touch, nimemsikia mle ndani. Lakini video sijajua ni director gani alofanya.
Video Ivan.
Ivan. Umefanya na madirector wakubwa, umefanya na producer mkubwa. Gharama imekuwaje?
Uzuri Tachi ni mimi anachukua kama mdogo wake kwa sababu Tachi ni mtu ambaye nimeanza kuwa naye kipindi bado hajatoka, hajawa Tachi hivi unavyomjua Tachi. Yuko Seductive Record. Mimi nauza maji, nikifunga nimehamia Mwenge sana nauza maji, kwa hiyo nikifunga pale Mwenge nakuja Seductive Record kushinda tu pale. Nilikuwa sina uwezo wa kurekodi. Lakini pia ni moja ya watu ambao walikuwa wananiforce, kwa nini ufanye ngoma unaenda kufanya kwa Mazuu? Sasa kwa Mazuu mimi nilipelekwa na Nay wa Mitego, ndio nilipeleka kwa Mazuu. Kwa hiyo nikawa pale kwa Mazuu nilikuwa nafanya free. Kwa hiyo unaona wewe hapa urekodi, sasa mimi nilikuwa nachukulia kwamba kurekodi pale kwa Touch lazima nimpe hela. Kumbe labda inawezekana alikuwa ananiambia tu rekodi lakini free, ila ule uoga mimi nilikuwa sijui kwamba. Kwa hiyo nilivyotoka Tanga mimi nilikuwa nilivyoacha muziki nienda kwa Tanga. Kwa hiyo nilivyotoka Tanga nilivyorudi nikasema da, hapana, ngoja nimtafute Touch. Kwa hiyo nilipokutana naye Touch ilikuwa rahisi sana. So gharama kivile kama unafikiria kwamba labda ni mimi nimelipa labda mahela mengi kurekodi ile ngoma. Hapana, nisingeweza kumlipa. Na Ivan pia nimekutanishwa na watu ambao nimekutanishwa na huyo huyo Touch, ndio kanikutanisha na Ivan pia. Kwa hiyo ilikuwa kitu rahisi sana.
Kwa nini uliamua kuacha muziki yani? Ni nini ambacho kilikushinda kwenye muziki mpaka ukaamua da kuacha, umerudi Tanga, ukapiga hustle za DJ hapa tena umeamua tena kurudi kwenye muziki na kila kitu kipya? Kwa nini hapo?
Sasa kiukweli nilikata tamaa. Yaani ilifikia muda nikakata tamaa. Hakuna kitu kinikatisha tamaa kama nyimbo niliyofanya na Tundamani. Ile nyimbo niliyofanya na Tundamani kuna baadhi ya watu walinikatisha tamaa. Mimi labda niseme ukweli, nilipata msimamizi. Kipindi hicho nilipopata msimamizi, yule msimamizi akawa anamtumia mtu pia kupromote ile wimbo. Yaani yeye ni msimamizi, alikuwa hawezi yale mambo. Kwa hiyo akamtumia mtu. Sasa yule mtu ndio mimi alionifelisha. Kwa hiyo alivyonifelisha yule mtu na yule msimamizi tulioachana, mimi nilikata tamaa kabisa na muziki. Nikajifunza udj, nilijifunza udj lakini nimekaa watu wakawa wananipigia simu bana, hamna mtu ambaye anipa changamoto kubwa kurudi kwenye muziki kama HARMONIZE. Yaani baada ya HARMONIZE kutoboa naona anavyoenda nini, nikajua okay, kumbe na mimi inawezekana, inawezekana. Ndio maana nikarudi.
Okay.
Hii ngoma imekuwa na mapokezi makubwa sana kuanzia kwenye audio mpaka unajua video imechelewa. Video imechelewa sana kwa sababu niliumwa hapa katikati, tumeshoot video afu nikaumwa sana sana, takriban kama wiki mwezi mzima sili chakula chochote. Umeona kabisa. Kwa hiyo ili ni cost pia kwenye kuachia video, lakini pia nimeachia video bado imekuja kuwa kubwa tena. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wamesubiria sana ile video kwa imekuwa kubwa sana, na sijawahi kupata viewers katika ngoma zangu zote kama ya ngoma Sisemi. Ni jina mpya lakini imekuja kuwa kubwa kuliko hata jina langu la zamani la H for sure. Kwa hiyo ni ngoma kubwa sana ambayo imenipa matumaini makubwa sana.
Usha produce audio ikaenda pia. Ukaja kwenye swala la video. Ivan ni mtu ambaye sio mchezo mchezo bwana. Unajua hata kidogo kilivyotoka vile. Mimi nimekiangalia of course. Ni video ambayo yani ni tu mkweli nimekuwa surprised sana. Unajua new kama afu ana produce kitu kikali kama vile pale, maana kwamba mtu ambaye amewekeza sana kwenye kitu chake na yupo serious. Changamoto ya kufanya kazi na Ivan ipoje kama mtu ambaye unakuja kwenye game?
Unajua mtu yeyote ambaye anafanya kazi yako anakuangalia kwanza wewe uko serious na ile kazi yako. Kama uko serious na ile kazi yako, naye atakuwa serious pia kukufanyia ile kazi yako. Kwa sababu mimi kwanza ile video story yote nimeichora mimi. Story yote ile video ninavyoiona mimi ndo nimeichora. Nilikuwa namwambia Ivan napenda kwa tufanye hivi, na nashukuru kwamba Ivan ni mtu ambaye hadharau maoni ya mtu. Bali anapoona kwamba labda hapa hamna sio, atakosoa kwamba hapa inabidi tufanye hivi, hapa inabidi tufanye hivi. Kwa hiyo Mimi ile video nimechora story yote mimi. Kwa hiyo nilikuwa namwambia bana, twende hapa tufanye hivi, hapa nitakuwa tufanye hivi, hapa kunapoonekana kwamba sio, anabadilisha mwenyewe kwamba hapa inabidi tufanye hivi. Lakini idea pia nimeshamwambia kwamba inatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo haikuwa na ugumu wowote ule. Labda ugumu ulikuja kwenye pipi. Kama uliona ile video, kuna sehemu nimempa pipi yule mwanamke. Nilikuwa nimeandaa pipi na apple kama zawadi. Sasa ile Ivan alikataa kabisa, akasema hapana, haiwezi yani huwezi kutoka unapotoka umletee zawadi, umletee pipi na apple. Haiwezekani. Na baadhi ya kule watu ambao alikuwa nao wakakataa kabisa. Huwezi amini, nilikuwa mwenyewe ndio nilikuwa nimeshabikia kile kitu kwamba mimi lazima iwe pipi kwa sababu nataka nionyeshe utofauti. Sio kwamba nimetoka sehemu nimletee si labda gari au nimletee si nini, hapana. Mimi nataka nimletee pipi kwa sababu ndio maana nikaimba sisemi, yaani ninachompa yule mwanamke analizika. Ndio maana mimi siwezi, yani siongei kwake kwa sababu kile ninachomfanyia yeye analizika. Kwa hiyo nikimletea pipi tu mimi analizika. Kwa hiyo ile ilileta ugumu sana, tulibishana karibia nusu saa nzima hatujashuti. Ivan alikataa kabisa, akasema mimi sishuti. Sishuti.
Lakini mwisho wa siku kitu kija kikatoka na kimekibrodiwa.
Mimi nikamwambia hii utashuti Ivan, utashuti. Mimi siwezi kubadilisha nini kwamba ni labda nifanye hivi. Basi akasema ah, poa, tukashuti. Lakini huwezi amini kipindi na edit alinipigia simu akaniambia, aisee mwanangu, ile shot kali sana. Nikamwambia wewe ndio ulikuwa unaibisha kwamba
Lakini kumbe ni idea nzuri.
idea nzuri ya, unajua lazima uonyeshe utofauti kwamba sio unajua tumezoea mtu anapotoka labda anamletea libox mtu wake, labda kuna zawadi gani sijui nini. Hapana, pipi tu. Unajua mwanamke anaweza kalizika na pipi tu, inategemea kwamba wewe umezoesha kitu gani. Mimi kusema ule ukweli, kuacha tu hata ile kwenye video, mimi hata nikiwa na mpenzi wangu mimi napenda sana napotoka labda nikirudi lazima niwe hata na pipi, nimpe apple.
Mpe nini?
Sasa napenda apple, pipi nimpe, yani napenda sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinijengea sana kichwani mwangu.
Kitu chochote cha kuambia mafansi wako, lakini pia ngoma nyingine lini? Unajua back to back sasa ndo zamweka mtu kwenye ramani. Sasa ngoma nyingine lini? Kitu chochote cha kuambia na mashabiki zako pia ongea nao.
Mimi nafikiri mashabiki zangu wanipokee kwa sababu hii video tayari imetoka, tumeiachia, na hapa tunavyoongea na ngoma nyingi sana bro, huwezi amini, na ngoma nyingi sana, nyingi. Kwa hiyo ningesema kwamba niachie kila siku kila siku niachie, wanaweza kanichoka mapema. Lakini naweza nikawaahidi tu kwamba katikati ya mwezi wa kwanza lazima niachie ngoma. Yeah.
Big thanks.
Unaweza ukaingia YouTube sasa hivi, kuna video pia account yangu ya Instagram, ukiandika Kallis Music utakutana na linki kwenye bio yangu, utaingia, ila usisahau kusubscribe.
YouTube.
Yeah.
Haina noma mwanangu, shukrani kwako bro.
Bana, asante sana bro.
Haina noma.